Wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ibadallah, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. A'adhana Allahu minna wa iyyakum minan nar. Qala Allahu ta'ala: a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Sadaqa Allahu al-azim. Tuanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu na kumtaka msamaha na kumtaka msaada na kujikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shari za nafsi zetu na baadhi ya vitendo vyetu vilivyokuwa vipungufu. Aliongozwa na Allah ameongoka, na aliyepotea ameachwa, huyo hana wa kumuongoza. Baada ya hayo, nashahidilia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, na nashahidilia kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mja wake Allah na ni mjumbe wake na ndiye muombezi wetu hiyo siku ya Kiyama. Mwongozo bora ni mwongozo wa kitabu hiki cha Qur'an, na mwenendo bora ni mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mambo mabaya Waislamu ni maombi ya kujianzia. Kila jambo la kujianzia katika dini lisilokuwa na asili katika Qur'an wala katika mafunzo ya Bwana Mtume wala katika mafunzo ya maswahaba viongozi baada ya Mtume, jambo hilo katika dini huchukuliwa kuwa ni uzushi, na kila uzushi ni upotevu, na upotevu ni sababu miongoni mwa sababu zitazompelekea mja kuingia katika moto wa Jahannam. Ya Allah, tunakuomba utukinge na uzushi, ili utukinge na moto wa Jahannam. Allahumma amin. Na kuhusieni, nikihusia nafsi yangu pia kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wamefaulu waliomcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mada yetu ya leo kwa uhakika sio mawaidha, sio lecture, ni ukumbusho. Mawaidha alhamdulillah, mashekhe wakubwa watakuja hapa watatuzungumzia mawaidha, lakini sisi tunakumbushana sawa na vile Allah alivyosema, wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kwamba tukumbushane, hakika kukumbusha kutawafaa waaminifu. Nafasi ya mawaidha kwa leo hakuna, kuna nafasi ya kukumbushana mazingatio katika Suratul A'raf. A'raf ina mambo mengi sana, lakini tumechagua inshallah tuishi na aya mbili katika Suratul A'raf ili zije zituzindue, tuamke na tupate mafunzo mazuri kutoka katika aya za Qur'ani. Miongoni mwazo ni hizi aya mbili za Suratul A'raf. Namwomba Allah aniwezeshe mimi na nyinyi kuyaelewa na kuyaweka katika matendo tutakayoyasikia. Allahumma amin. Kwa hivyo inshallah, sawa na ukumbusho, kuna yale ambayo tutatereza ndani yao. Kwa hivyo kwa heshima zenu mtatuwea radhi. Labda tutatereza kilugha sawa na lugha ya kwetu ya Kiswahili au lugha ya Kiarabu, lugha ya wasomi, lakini lengo ni kufikisha ukumbusho, tufate mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema katika Suratul A'raf aya ya 175, Allah anasema watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytan fakana min alghawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ard wattaba hawah famathaluhu kamathali al-kalb in tahmil alayhi yalhath au tatrukhu alayhi yalhath dhalika mathalu alqawmi alladhina kadhabu biayatina faqsusul qasas la'allahum yatafakkarun. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia katika Suratul A'raf aya ya 175, anamwambia ya Muhammad, wasomei habari za yule ambaye tulimpa ishara zetu. Kuna mtu ambaye alipewa ishara na Allah subhanahu wa ta'ala, naye akajivua nazo. Baada ya kujivua nazo, na shaitani akamwandama, akawa miongoni mwa waliopotea. Aya ya kufuatia Allah anasema walau shi'na, na tungelitaka sisi tungemtukuza kwa hizo ishara ambazo tulimpa, zile ishara ambazo tulimpa, tungetaka sisi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema tungemtukuza bila hata kumpatia mitihani sheitani na nini, sawa eh? Anasema tungemtukuza, lakini yeye aliushikilia ulimwengu na akafuata pumbao lake. Basi mfano wake ni mfano wa mbwa. Mbwa ukiifukuza ikiwa imekaa hapo, inapumua mbio mbio sana na inatoa ulimi sana nje, ndo kawaida ya mbwa. Na hata ukiikimbiza au ukiiacha hapo, hali ni ile ile, inakimbia inatoa ulimi nje, wala haitulii. Huo ni mfano wa kaumi wa wale wakali wanaokanusha aya zetu. Basi Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallama atuhadisie, huenda tukatafakari hizi habari za huyu bwana, kwa kuwa sio mawaidha, ni makumbusho, kukumbushana. Kwa hivyo tutakuwa tunakumbushana mimi na nyinyi, sintazungumza peke yangu, na nyinyi mnatakiwa mzungumze kidogo, si ndio hivyo eh? Kwa heshima ya kiongozi inshallah, hatutazungumza peke yetu, na nyinyi mnatakiwa mwe mnazungumza, kwa sababu ni makumbusho, tunakumbushana. Hizi aya zinamlenga bwana mmoja ambaye alizungumziwa katika vitabu vingi, lakini tafsiri ya Ibn Kathir ndio imetufanya tuje leo hapa kidogo, imeturidhisha na tutapata mafunzo mengi ikiwa kama tutaishi nayo. Amesema Ibn Kathir, anasema huwa rajulun atahu Allah thalatha da'awat, ni kwamba ni mtu ambaye ni mzee, mtu mzima kidogo, amepewa fursa ya dhahabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo fursa kapewa fursa ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala thalatha dawat, dua tatu ambazo ni mustajab, hazina kiziwizi, zitajibiwa moja kwa moja. Kwanza, huyu bwana ni maskini, alafu ni mtu mzima, alafu yuko na mke na watoto. Hali yake ya kawaida, hali ambayo tunaishi nayo, unakula ukila mchana, haujui kama utakula usiku eh? Allah atupe utajiri na atupe riziki ya halali. Unaona, kuna mtu anashindia chakula kimoja, tunao hapa, bahati mbaya tuulizanage eh? Kuna mtu kula ni shida kwake, labda akila hiyo saa 9 ndio atakula tena kesho saa 9. Kwa hivyo huyu bwana alikuwa na hali ya umaskini kwa kupitiliza. Sasa Allah akampa fursa ya kuziomba dua tatu, ni fursa ya dhahabu. Unakuja huko maskini, rais wa nchi anakuita kwa ofisi yake eh? Unakwenda umejipamba vizuri, jilbabi, niqabu na kila kitu, sawa eh? Unafika pale, rais anakuambia mimi ndo rais wa nchi, Niombe vitu vitatu nitakupa. Chochote cha utaomba nitakupa. Nataka mfikirie mwe mtaomba nini kabla sijamsema huyu shekhe mwenyewe aliomba. Mtanipa majibu mwisho inshallah. Sivyo eh? Shekhe akapewa fursa, we bana, we ni maskini na kujua kwamba we ni maskini. Sasa mimi Allah subhanahu wa ta'ala nakupa fursa ya kuziomba dua tatu. Hizi dua ukiziomba chochote cha utaomba nitakupa. Wa alaikum salam. Na Allah hana sifa kwa dhulumu waja wake. Allah hajawahi kumdhulumu mtu. Ikiwa kama amekuahidi kitu atakikupa tu. Lakini alikuwa na mke na watoto. Basi mzee akarudi nyumbani akazungumza na mke wake. Mke akamwambia, mke alivyomsikia akasema ni habari njema. Akamwambia, mume wangu, na mimi naomba katika hizo dua tatu unipe moja, wewe ubaki na mbili, mimi unipe moja. Mme akatizama akaona ni sawa, changu ni chake, chake ni changu, tunachangia yote, ni mke na mume, ndio maisha ambayo tunaishi nayo wenye ndoa. Mme akamuuliza, famadha turidun, sasa we mke wangu, hiyo dua moja ambayo unaitaka unataka nikuombee nini? Sasa nataka waheshimiwa wakina mama, kwa heshima zenu, kwa heshima zenu nataka mniambie, umepewa dua moja ya kuomba, chochote utakachokiomba kinakubaliwa hapo hapo, hapana kesho wala kesho kutwa. Sasa hivi unapewa majibu. We kama mwanamama, maisha ya Buterere unazoea sawa sawa, eh? Utaomba nini? Dua moja tu ambayo hakuna nyingine, ni hiyo, ndo mbele ndo nyuma, maisha yako unayajua mwenyewe. Dua moja. Na kwa nini tunasema hizi dua zitajwe? Kwa sababu mbili. Moja, tupo katika kikao cha kheri, sawa, tumezungukwa na malaika. Malaika wanakimbizana juu na chini, wanapanda wamoja, wengine wanateremka, wanapanda kupeleka habari, wengine wanateremka kuchukua habari kwa hichi kikao ambacho tuko hemo. Kule wanamwambia Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina, mama fulani, mama fulani, mama fulani yupo kwenye kikao cha kheri. Ya Allah asisimami pale mpaka umsamehe madhambi yake. Pamoja Allah tusamehe madhambi yetu. Kwa hiyo ni fursa ambayo tunayo, malaika giso la kimbizana, tukisema ile dua moja ambayo tumepewa fursa ya kuiomba tukaitika amina si yote, huenda Allah subhanahu wa ta'ala atatukubalia na atatupa. Kwa hivyo, kwa heshima zenu, mme anamuuliza mke wake, we mama, unataka nini katika hiyo dua moja? Ni kuombee kitu gani? Mwe mngeombaje? Nataka mzungumze inshallah, sababu muda sio mrefu. Aha. Wa alaikum salam. Akujalie pepo. Mashallah. Allah atujalie pepo sote. Mwingine tukumbuke tuko duniani, eh? Sivyo? Na maisha ya Buterere tunayaona. Eh? Aja tuogombani. Wa alaikum salam tullah. Mashallah. Allah atukubalie dua zetu. Allahumma ameomba vizuri eh? Allah atupe sote ucha Mungu. Mama ungeombaje? Wa alaikum salam. Akupe mwisho mwema. Allah atupe sote mwisho mwema. Allahumma latama kul. Naam. Atupe amani na afya. Allahumma dua nzuri eh? Basi yule mama alivyoulizwa na mme wake akamwambia mme wake jibu ambalo na mimi linanishangazaga. Akamwambia, udu Allah an yaj'alani ajmala mraa min bani Israil.
Akamwambia, walikuwa wanaishi Israeli, eh? Akamwambia, muombe Allah anifanye mimi niwe mwanamke mzuri zaidi kuliko wanawake wote hapa Israeli. Mbona mnasema dua nzuri mbaya? Eh? Yaani niwe mzuri kwa kupitiliza, haja tumeelewa. Maana nikipita hapa Buterere nzima inaangalia mimi. Gari zinagongana. Sawa sawa, eh? Mji mzima unavurugika. Mwanamke mzuri zaidi hapa Buterere. Sawa sawa, eh? Ndio dua anamwambia mume wangu, nataka uniombee dua mimi. Ni dua nzuri au mbaya? Ubaya wa hii dua ni nini? Mama angeniambia pale. Ubaya wa hii dua ni nini? Haja? Mashallah, mashallah, nimeelewa. Sawa sawa, eh? Akamwambia niombee mimi niwe mwanamke mzuri zaidi kuliko wanawake wote wa hapa Buterere. Baada ya kuomba hiyo dua, mume akatawaza, akaingia kwenye msala, akapiga rakaa mbili, akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, nakuomba umfanye mke wangu awe mwanamke mzuri zaidi. Yaani sio mzuri tu, yaani mzuri wa kupitiliza. Sawa sawa, eh? Hapa Buterere nzima. Basi alivyoamka asubuhi akawa kituko, mji mzima ukawaka, mji mzima ukachemka, watu wakawa wanatafutana, gari zinagongana, kukaliki kwenye akipita ni hatari. Sawa, eh? Sasa ashangaliwe na wanaume tu, na wanawake wenzake wanamshangaa kwa uzuri aliokuwa nao. Allah anaumba atakavyo, sivyo, eh? Allah alituumba kwa umbile lizuri sana, hawezi kushindwa kumbadilisha mtu mara moja, eh? Watu wanaenda Uturuki, wanaenda Amerika, wanaenda kufanya nini? Wanaenda kugeuza maumbile. Mtu alikuwa hana pua, alikuwa na pua likubwa lakini linapunguka, sawa. Alikuwa kidogo jicho alikai sawa, analiongeza, sawa sawa, na mengi zaidi ambayo mnayajua. Hawa ni watu wanafanya hivi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala afanya vya maajabu zaidi. Alimgeuza ule mama kwa muda mchache akabadilika. Yaani ukimwangalia ule mama, ukimwangalia mume, ukiangalia watoto unakimbia, hauelewi. Unashangaa huyu mzee alimuoaje huyu mama kwa uzuri aliokuwa nao. Sawa, Buterere nzima ikawaka moto. Hakukaliki. Baada ya kuwa na uzuri, kinachofuatia ni nini? Kwa haraka haraka. Mwe mshakuwa wazuri, mnataka mwe nini tena? Ajati umesema? Ukishakuwa mzuri unataka uwe aje tena? Uwe na pesa. Sasa yeye ni mzuri na ni maskini. Ule mama ni mzuri alhamdulillah, lakini ni maskini. Lakini huku mzee katika dua tatu kumebakia dua ngapi? Basi baada ya siku kama ngapi akamwita mzee tena, wakafanya shura, akaambia mume wangu, kweli alhamdulillah mimi ni mzuri sasa hivi, eh? Nasifiwa Buterere nzima ni mimi, Kijerere watu walali ni mimi, habari ya mjini kweli alhamdulillah. Lakini katika zile dua mbili ambazo unazo, baba fulani, nataka uniongezee nyingine moja. Wewe sasa jiweke nafasi ya mwanaume, eh? Zimebakia dua ngapi? Jiweke nafasi ya mwanaume. Aje ati ungempa? Nataka mama anaambia hapo. Ungempa? Eh? Kweli mapenzi na nini, mke na mume sawa, lakini ungempa? Eh? Mke wako unamnyima dua. Sasa zimebaki dua ngapi? Alafu anamuomba nyingine dua. Ah, ule mwana akamwambia hapa, nishakupa moja, hizi zingine mbili niachie mimi. Sasa kosa yenyewe alifanya bwana, alichelewa. Sawa, kidogo alikuwa na akili ya nani, ilikuwa inaenda slow sana, akili yake ilikuwa inaenda taratibu sana.
Alichelewa kuziomba. Ingekuwa mimi ningekuwa nishaziomba hapo hapo. Ejue nataka mimi navijua sasa hivi. Mimi nataka hapa mtele navijua. Navijua. Mwe kama mtavijua mtapoteza dua ya pili. Sawa sawa. Mzee akamwambia mama fulani, hicho kitu hakiwezekani. Dua ya pili sitaki, sikupi. Shura ikaisha. Akajua kwamba mambo yamekuisha, basi tutaishi salama. Yule mwanamke akasema hapana, kwanza niko mzuri, alafu nakuomba dua, wewe unaninyima mimi dua, acha nianze vitimbi. Akampiga vitimbi yule mwanaume. Vitimbi vyenu singoji kuvitaja, ni vitu ambavyo mnavijua. Moja ya vitimbi nitataja kwa faida wanaotufuatilia. Alaikum salam. Moja ya vitimbi ambavyo alifanyiwa yule bwana mpaka akavurugika akili, ikawa sasa huyu ni mke wake, ni halali yake, sawa sawa, ni chakula chake, sawa sawa, kwa lugha ya adabu. Lakini kile chakula hakiliki na mzee iko na njaa, sijui kama naeleweka vizuri. Mzee analala huku kichwa huku miguu huku, chakula kinalala miguu huku kichwa huku. Mzungu wa nne. Vikamvuruga mzee. Basi yule mama kupika chakula hakipiki, kumwandalia mzee mazingira mazuri hamwandalii. Sawa, mzee akisema anatukanwa, yaani maskini yule mama anataka na watu wote. Basi hali ikamvuruga mzee, moyo wa mzee ukavimba kwa hasira. Lakini mimi namlaumu mzee tena, kwa nini anachelewa kuomba dua haraka? Lakini ilikuwa ni faida, ndio mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi tufaidike na sisi. Vitimbi vikaendelea, chakula pilau unaiona hawili, kugusa unapigwa kofi, vinakula wenye hela, bibi amesema. Basi hali ikawa ngumu, nyumba haikaliki, nyumba haikaliki. Na hizo ni adhabu ambazo Allah amezitaja katika Qur'ani, sisi tuwafanyie mwei kama mtatukosea. Sasa mwei mkitufanyia sisi inakuwa ni hatari. Sawa, hizo adhabu zimetajwa katika Qur'ani. Basi hali ikawa ngumu. Mzee siku moja akaamka na hasira vimempanda sasa. Akaamka na hasira. Wewe unanichezea sawa, unanizoea vibaya. Akatia uzu, akaingia kumsala pale. Akakaa kumsala, akaomba dua nzito ambayo ni dua ya pili inakwenda. Akasema, ya Allah, ij'alha kalqalb, Mwenyezi Mungu nakuomba umgeuze huyu mwanamke na uzuri wake wote, mgeuze huyu mwanamke awe kama mbwa. Yeye hasira ni hasara, wazee, hasira ni hatari. Yule mwanamke alikuwa amesimama zake pale kama yuko anajipodoa, kama kwanza hata hahitaji kujipodoa, amejikaa zake pale vizuri, wakaona tu anaporomoka mpaka chini akawa mbwa. Sawa, tafuta kamba kama tena, wakafunga kamba, wakafunga chini ya mti pale. Sawa eh? Mama mzuri kijelele nzima ni mimi kwa uzuri wangu, leo nimegeuka kuwa mbwa, nimefungwa pale chini ya mti uwani na ndani haingii. Dua ya pili imefanyaje? Imekwenda. Mzee hali yake ingaiki ile ile, maisha umaskini, kula mara moja kwa siku, ukiumwa ni kutangaza tangaza mjini, ndio maisha ambayo anayo. Lakini dua ya pili imekwenda, dua ya pili imekwenda, lakini faida mbwa anayo iko uwani kwake pale, itamlindia wezi nani, iko pale uwani, iko pale. Sasa watoto Wa ule mzee, eh? Waliona gisi mama yao anateremka akafika mpaka chini akawa mbwa. Basi mji mzima ukavurugika tena. Gisi walimsifu wakati wa uzuri, mji tena ukavurugika. Yule mama mzuri leo amegeuka kuwa mbwa. Habari zikatembea mji mzima. Basi watu wakajazana kwa ule mzee, wanazomea, wakutupa mawe, wakufanya nini, yaani kero kero zikawa nyingi. Watoto wakipita mjini barabarani, watoto wa mbwa wale, watoto wa mbwa. Kwa hivyo hali ikaendelea hivyo. Wale watoto wakasema hapa, wakamwita mzee Shura, mzee njoo tukae chini. Wakakaa chini na mzee, wanafanya shura. Wakamwambia, baba, kweli alhamdulillah tumeona faida ya dua zenu, yenu hatuyajui, ya kwenu we na mke wako hatuyajui ya ndani, lakini sisi tumekuita hapa, lengo letu ni moja tu, hatutaki kuona mama yetu amebakia kuwa mbwa, tunataka arudie kuwa kama mtu ule wa zamani mwenye uliowaga wewe. Hatutaki ule uzuri, hatutaki mbwa, tunataka arudie kama zamani, gisi ulimuoaga arudie vile. Mzee akamwambia, wanangu, nimebakiza kadua kamoja ndio katabadilisha maisha yetu, eh? Na mweye akadua mnakataka nimuombe huyu mbwa nyiko hapa. Ah, mimi siwezi, sitaki. Mzee akakataa. Watu wakasema mzee akakataa. Watu siku hizi ni hatari. Wakaanza vitimbi, wakamfanyia mzee wao vitimbi. Mzee shachoka, mtu mzima, maisha kwanza, maisha yamemchokesha na umri umekwenda, mtu mzima sana. Basi wakaanza kumfanyia vitimbi mzee, hawamsaidii, hawafanyi chochote, hawafanyi chochote. Hali ikaendelea kuwa hivyo. Mwisho sasa basi mzee akaamua, bana, basi potelea mbali, nifanyaje? Hawa ndo urithi wangu wa kesho, watakao nisaidia kesho. Sasa wameshaanza kunigeuka sasa hivi. Ah, basi acha nifanye hivyo. Kwa roho ya uchungu, mzee akatia uzu, akaingia kwenye msala, akaomba dua, Mwenyezi Mungu mrudishe alivyokuwa kama mwanzo. Yule mama akaona mbwa anageuka, akapanda akawa kama jinsi alivyokuwa mwanzo. Dua zote zimefanyaje? Mzee alifaidika, aliomba. Aliomba. Daktari, sikusikia utajiri she. Hautaki gari, hautaki nyumba. Unanivuruga she. Eh? Akhianda zaki kule. Ah, mimi nataka hapa. Wala tansa nasibaka mina dunia. Usisahau kipande chako cha dunia. Eh? Allah amekupatia hizi dua, kwanza uishi hapa vizuri. Eh? Alafu na kule upate tena. Sababu tukiwa matajiri, tukiwa tumekaa kwenye vikao, hatutakaa hivi hivi, shendo iko na maji na hii soda hapa. Tungekuwa matajiri tungemwaga hapa sio? Tunasikiliza na huku tunakunywa, si ndio hivyo hajati? Eh? Tumwombe Allah atupe utajiri sote. Eh? Unajua uwe na pesa zako. Sivyo? Maana mambo ya zaka unayatoa, mambo ya kulisha watu unawalisha watu, utawajengea watu misikiti, utawajengea watu madarasa. Mwe ya dunia ameyataki, mataka zenu akhera. Basi Allah atupe akhera nzuri inshallah. Mimi ningeanza kwanza kuomba dunia. Eh? Mbili za dunia, alafu moja ndio ya akhera. Ndio kisi mimi ningeomba, eh? Sasa mwe mtajua kama ni zaje zeni ningeomba, lakini ni mbili za dunia. Katika hizo mbili lazima niwe na gari, niwe na utajiri, niwe na hela nyingi sana ili nisaidie watu. Nikisaidia watu nitapata thawabu nyingi sana. Kisha nitajuta nimeingia peponi kwa wepesi. Si ndio hivyo? Sasa mimi nashangaa hapa Kisherere hamtaki dunia na mataka zenu akhera tu basi. Basi khair inshallah. Kwa hivyo hapa Hizi dua tatu, jamaa amepoteza fursa ya dhahabu. Ni fursa ambayo hairudiagi tena, ikienda imeenda. Lakini hii moja ya mafunzo ya hizi aya mbili na hichi kisa cha huyu mzee ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuzingua kwamba kila siku tuko na fursa ya kumuomba Allah chenye tunataka na atukubalie nacho kila siku usiku, lakini tuko na fursa ya kumuomba Allah chenye tunataka na atukubalie nacho. Hiyo fursa mnaijua, inaanza usiku saa ngapi? Naam, saa 7, saa 9. Okay, Allah anakuwa amefanyaje? Ameteremka hapa karibu kabisa, hii mbingu ambayo tunaona hii, eh? Yuko hapa anapiga kelele, analia, apiga kelele, wanaozisikia ni wacha Mungu wachache, sio kila mtu. Allah anapiga kelele, wako wapi wenye shida niwasaidie, wako wapi wenye maradhi mimi Allah niwaponye, eh? Wako wapi wenye matatizo mbalimbali mimi niwamalizie matatizo yao. Lakini kisha ile nzima maskini ya Mungu imefanyaje? Imelala, eh? Sasa mwe mtakuwa na hoja gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Allah anajipa peni, anateremka mpaka hapa karibu, kila siku anapiga kelele hapa, lakini kishelele yote imelala. Ndio maana hali zetu hazibadiliki, eh? Pale ya kuwa afadhali tunazidi kuteremka chini. Vijana wangu pale msikitini naambia wanafanyeni muoe, tutawatafutia mahari msikiti, tutawatafutia mahari. Sasa shehe, nikioa atakula nini, eh? Mimi mwenyewe kula ni shida. Naambia mzee, unaamkaga usiku? Eh, kuamka usiku mkisimamo cha Mramazani hapa msikitini ndio nimeamkaga usiku. Sasa unatizama vitu havieleweki, maneno anakujibu hayaeleweki. Allah anateremka kila siku, na ni watu wadogo sana wanaelewa kwamba Allah yupo tayari kutusikia maombi yetu. Katika faida ya watu kuamka usiku, eh, ni katika wale watu saba watakaofunikwa katika kimvuli cha arshi ya Allah siku ya Kiyama. Watu saba, eh? Mmoja wao ni yule mwenyewe anaamkaga usiku anatoa machozi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu wote wamelala. Sasa Buterere nzima, Kijerere yote watu wamejilalia maskini, esanse inakosekana, mchele umepanda bei. Mimi natoka Sauza, mchele sijui kwa ni 4,000 kama ni 5,000, 3,000 sijui na mia ngapi, kama ni 4,000 hivi. Leo mchele ukitaka kula mchele mzuri hauna mawe 7,000. Sasa 7,000 utazitoa, eh? Mashallah, 10,000 samani, 10,000, eh? Huyo ndo mchele mzuri. Hii hali mnaiona kila siku, mnashindwa aje kuamka usiku mlilia Allah subhanahu wa ta'ala? Au mmerizika na hii hali ambayo tunayo? Mnasema mmerizika. Sasa tunatakiwa tuamke usiku sisi wote. Tukiamka hizi nyumba 10 za hapa zikaamka zote zikaomba dua kwa pamoja, wallahi Mwenyezi Mungu atabadilisha maisha yetu. Zamani wale wazee wanafahamu, hakuna mvua, imekauka, watu wanasimama pale jumuiya wanaomba dua na mvua inanyesha. Hivi vitu vimebakilia Saudia tu, watu ndio wanaingia pale kukaba, wanaomba dua, mvua inanyesha. Leo hata tukae hapa kwenye kikao tuanze dua leo mpaka kesho, hakuna mvua yenye itanyesha, eh? Mnajua, lakini kwani ni hatubadiliki? Hatutaki kubadilika, tumeridhika na haya maisha ambayo tunayo, lakini Allah ametupa fursa. Mwe muamke tu usiku, unamwambia Mwenyezi Mungu, mimi bana, hali yangu ni ngumu, hali yangu ni ngumu, unaijua.
Nibadilishie hali yangu, nipe utajiri. Usiombe Allah vitu vidogo vidogo. Mtu mmoja alikaa naomba nipe 10,000, unaomba 10,000 ya nini? Allah huwa al-ghani. Allah ndo tajiri wa matajiri. Unamwomba Allah 10,000, yaani uende ukamwombe rais franga 10,000. Allah sio kuomba 10,000. Allah anaomba utajiri mkubwa. Mali na utajiri miko mikono ya Allah, anagawa anampa amtakaye. Ni wewe tu uamke usiku ulie. Tunaliaga masinema seri za Azam TV, naona humu hamna Azam alhamdulillah, lakini iko pale Azam TV na inapiga watu wanatizama, wanaanza kulia, seri zinawaliza watu. Saa ya kumuomba Allah, wale mtu amekauka macho, macho yamekauka, hata kutikisika atikisiki. Allah anataka tulie, tujishushe, tulie, tulie kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lile chozi litakuwa ni shahidi mbele yako Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu mama siku moja aliamka akalia, utachukuliwa uingizwe chini ya kimvuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tumekaa tumejilalia, na utaamka aje? Kwanza umelala saa 7 ya usiku, umekaa MTV na msimu WhatsApp mpaka simu inakuwa nakuangukia macho. Umekaa usiku mzima mpaka saa 7. Sasa umeshachoka na ile nguvu ya kuinuka basi utawaze hauna tena. Akuamka usiku itakuwa ngumu sana, mpaka tubadilike, tubadilishe hali yetu. Lakini kosa la huu bwana, yeye amefuata matamanivu ya hii dunia. Ulimuoa mke wako kwa ule uzuri wake, kuna chenye ulionaga yeye, ukamchagua ukamuoa. Sasa yani ni wewe tena umuombea we mzuri zaidi, kwa faida gani? Alifuata matamanivu ya dunia. Ndio maana Allah akasema mfano wake ni mfano wa mbwa. Mbwa ikiwa imekaa hapo inapiga kelele, inapumua mbio mbio, inatoa ulimi nje. Ndio ule bwana akiwa amekaa hapa analia sana, leo niko krizi wa kweli, huu Mungu anioni? Unamshtakia Allah, na baada ya Allah kumpa fursa ya kubadilisha maisha yake, anabaki tena anapiga kelele zile zile. Sasa fursa ya dhahabu haioni, anabaki tena makelele, hali ibadiliki, shida tu. Kwa hivyo haya ni makosa ambayo huyu bwana alikuwa nayo, lakini sisi Waislamu tunatakiwa tu tuwe na kitu kinaitwa alqanaa, kurizika. Unaona, kurizika kwamba narizika na hali ambayo ninayo, sintaiba, sintaenda kwenye ushirikina wala sitafani. Nikitaka iongezeke, nitakaa chini kwenye msala, nitamwomba Allah. Kama kisi walituambia mashekhe Ijumaa, siku ya Ijumaa kuna muda ambao tukiomba dua inakwenda moja kwa moja kwa Allah. Lakini siku ya Ijumaa maskini ya Mungu, watu wote wako zao busy, hawana habari. Sawa, isipokuwa wachache, si ndio hivyo eh? Kwa hivyo utu tuma fursa tu hivi, hizi ndio zile fursa za dhahabu ambazo tunazo. Ukiwa na tabia ya kumuomba Allah peke yake, Allah hata kudhalilisha wewe unaenda kuomba watu, Allah hawezi kufanya hivyo. Ukiwa na hali kila siku uko na shida, unakimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hata kufanyaga hata siku moja umuombe mtu kitu. Maana kumuomba mtu kwanza unakuwa umejishusha. Sawa, mimi nije hapa niseme leo kwangu sikuemea, sina hela, namwambia kaka yangu pale, eh bana, nipe 20,000 nikaemee nyumbani, niombee 20,000 nikaemee nyumbani. Gisi anavyonifahamu atanishangaa, lakini kwa mapenzi yetu atanistiri, eh bana, family hapa ile inakuwa nimejishusha. Kwanza ningeenda kwa Allah nimuombe Allah subhanahu wa ta'ala anipe kutoka kwake, kisha sababu zifanyike, wewe utaona milango ya Allah inafunguka kwa wepesi. Lakini ikiwa Umekosa hiki, unakimbia kuomba, unajishusha. Umefanya hivi, unafanya tena, unaomba tena. Umefanya hivi, unaomba tena. Sisemi kuomba ni haramu, eh? Nimesema katika vitu ambavyo vinamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala ni muda wote kukaa unaombaomba, ni makosa, eh? Lakini ikiwa umezidiwa, maskini, hauna jinsi, utapiga simu na nisaidieni mnitoe hospitali. Hii ni jambo la kawaida sana kwa kila mtu, eh? Lakini kwanza unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ndo muweza wa kila kitu. Allah hashindwi na chochote. Ukiwa na yaqini na kutosheka na kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia kwa ajili yako, utaishi maisha ya utajiri hali ya kuwa wewe ni maskini. Kuna mahajati ambao nishaona sura zao, eh? Ukienda kwake maisha yake ni ya kawaida sana, lakini nje anapewa heshima ya kupitiliza. Allah anawafanya watu wamheshimu huyu mama, kwa sababu mama siri yake ni kuamka usiku, anazungumza na Mwenyezi Mungu, anamlilia, naongea na Allah, unamwambia shida zako. Sasa haya nadhani mnayasikia, sijui kama yanaingia vizuri masikio jamani, mnaelewa vizuri lakini tuamke usiku tusali, kila baada ya sala tuombe dua zetu, tumlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumshtakie matatizo yetu, yeye ndo wa kuyamaliza, hakuna mwingine. Kimtegemea Allah utaishi maisha makubwa sana, watu watakushangaa katika hii dunia.